Uwezo wa kulipa deni la upendo, bali Bwana najitoa kwako ili niwe dhabihu iliyo hai takatifu mbele zako, maisha yangu yakupendeze wewe. Sina uwezo wa kulipa deni la upendo, bali Bwana najitoa kwako ili niwe dhabihu iliyo hai takatifu mbele zako, maisha yangu yakupendeze wewe. Yote chini, yote nayaacha kwa ajili ya Yesu. Mimi ile kazi iwe ya thamani, ile kazi iwe ya thamani, yote nayaweka chini kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Yesu. Yote mabaya nimeyaacha, ili kazi ya msalaba iwe ya thamani kwangu. Ili kazi ya msalaba iwe ya thamani kwangu. Namfuata Yesu, nafuata hatua zake, nitafika salama, nitafika salama. Namfuata Yesu, nafuata hatua zake, nitafika salama, nitafika salama. Ninamfuata Yesu, nafuata hatua zake, nitafika salama, nitafika salama. Namfuata Yesu,
Namfuata Yesu, nitafika salama, nitafika salama. Namfuata Yesu, nafuata hatua zake, nitafika salama, nitafika salama. Naachana na mambo ya dunia, namfuata Yesu, fika salama, nitafika salama. Dunia kwa heri, nitafika salama, nitafika salama. Namfuata Yesu, nitafika salama, nitafika salama. Namfuata Yesu, nafuata hatua zake, nitafika salama, nitafika salama. Naachana na mambo ya dunia, namfuata Yesu, fika salama, nitafika salama. Dunia kwa heri, nitafika salama, nitafika salama.
Pamoja Some wasifu wa mama mchungaji kiongozi Magreth Yonah Suleimain kutokana na vipengele vilivyopo na kama tulivyoandika kwenye hizi brochure. Nadhani kila mtu anayo. Alizaliwa tarehe 27. Tuanza na kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 1960 katika hospitali ya Kiomboi Iramba. Ni mtoto wa sita kati ya watoto 9 wa Dr. Martin Elia. Elimu na kazi. Alisoma shule ya msingi darasa la kwanza hadi la saba katika shule ya msingi Kiomboi Hospitali Iramba. Baada ya masomo ya shule ya msingi alijiunga na chuo cha walimu Patandi Arusha mwaka 1978. Alimaliza mafunzo hayo mnamo mwaka 1979. Baada ya kumaliza kazi yake ya walimu, alifanya kazi kwa miaka 12 na baadaye aliacha kwa ajili ya utumishi wa kazi ya Mungu. Akiwa anafanya kazi ya walimu mnamo tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 1981 alifunga ndoa na mchungaji Yonah Suleimain Asia. Walianzisha kazi ya Mungu hapa Kiomboi Iramba Julai 1985. Kazi zingine alizowahi kufanya akiwa kwenye kazi ya Mungu: mwalimu wa watoto, mlezi wa WWK, mshauri wa mama na mabinti kanisani, na baadaye mkurugenzi wa WWK jimbo la Singida. Familia. Kama ilivyoelezwa hapo juu, alifunga ndoa na mchungaji Yonah Suleimain Asia tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 1981. Katika ndoa yao wamefanikiwa kupata watoto watano. Kwa majina ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Samuel Yona, wa pili David Yona, wa tatu ni Happiness Yona, wa nne ni Alfred Yona na wa tano ni Jonas Yona. Ugonjwa na kifo. Magreth Yonah alianza kuugua tangu mwaka 2006 alipokuwa anasoma chuo cha Biblia Dodoma CBC. Alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kisukari na ndiyo chanzo cha kukatisha masomo yake. Alipata matibabu katika hospitali mbalimbali kama hospitali ya wilaya Kiomboi Iramba, St. Gaspar Itigi, Dar es Salaam, St. Francis Nairobi, KCMC Moshi, Benjamin Mkapa Dodoma, na pia kwa wale wa Dar es Salaam wafahamu kuna St. Joseph, na pia mimi pia kuna kipindi nilipeleka kwa Dr. Abbas, wanaofahamu anahusika na mambo ya kisukari. Tarehe 18 mwezi wa 3 2022 alienda hospitali ya Benjamin Mkapa akapata matibabu na akapewa appointment ya kurudi tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2022. Hivyo ilibidi warudi nyumbani kungojea tarehe ya kurudi. Ilibidi turudi nyumbani kwa ajili ya kungojea tarehe ya kurudi tena hospitali Benjamin Mkapa kwa matibabu zaidi. Kabla ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 1922 mwaka huu, hali yake ilibadilika na kulazimika kurudi tena hospitali ya Benjamin Mkapa kwa matibabu tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2022 mwaka huu. Akiendelea na matibabu kwa muda wa Mwezi mmoja akawa amelazwa. Baada ya madaktari kuthibitisha kuwa hali yake inaendelea vizuri, aliruhusiwa kurudi nyumbani na kuendelea kumaliza dozi ya dawa alizopatiwa wakati akiendelea kupata dawa chini ya uangalizi wa daktari na nesi. Tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu, Mama Mchungaji Magreth Yonah Suleimain ghafla hali yake ilibadilika na kupatwa na umauti. Okay. Tarudia. Naomba sound engineer ongeze sauti, watu wa nje wasikie. Mama Mchungaji Magreth Yonah Suleimain hali yake ilibadilika na kupatwa na umauti saa 8 kwa uthibitisho wa daktari. Shukrani. Tunatoa shukrani zetu nyingi na za dhati kwa watu mbalimbali kwa michango ya hali na mali wakati wa matibabu yake hadi sasa tunapoelekea kumzika mwili wake. Pia kwa maombi mliotuombea tunashukuru sana. Nafasi na muda hautoshi kutoa shukurani zetu kwa watu wote waliohusika. Hata hivyo, tunaomba kutoa shukurani kwa watu wachache wafuatao. Wanafamilia wote wa familia ya Mchungaji Yonah Suleimain, kama wapo unaweza kupunga mkono. Wanafamilia wote. Askofu mkuu wa TAG Reverend Dr. Barnabas Mtokambali, kwa niaba ya kamati kuu na halmashauri kuu ya Tanzania Assemblies of God, kama yupo familia naweza kupunga mkono. Asante mama. Uongozi wa chuo cha Biblia Dodoma, CBC, kwa ajili ya kutukarimu na kutoa nafasi ya malazi kipindi chote, maana mama alipokuwa amelazwa Benjamin Mkapa Dodoma. Mwakilishi anaweza kupunga mkono wa CBC. Asante mkuu wa chuo. Na maaskofu wote, anaweza kupunga mkono askofu. Asante sana maaskofu wetu. Wachungaji wote kutoka maeneo mbalimbali wanaweza kupunga mikono. Asante sana wachungaji. Marafiki wote na jamaa wote waliohusika kikamilifu kuchangia gharama za matibabu na maombi, Mungu awabariki sana, mnaweza mkapunga mikono. Na makanisa yote yaliyokuwa yakituombea, tulisikia kwamba tulipigiwa simu makanisa tofauti kwamba watu wamekuwa wakituombea sana, na washukuru sana kwa maombi yenu, kuanzia kanisa la Kiomboi Christian Center na makanisa yanayotuhusu kama sisi watoto, Victory Christian Center, David, kanisa la David la mchungaji Sengenge, kwa kanisa la Jonas la Mwanza Pastor Mbuke, na kanisa la Dodoma kwa Pastor. Haya, asante. Nashukuru sana madaktari wote na wauguzi waliohusika kipindi cha matibabu, tunawashukuru sana wa hapa Kiomboi na hata huko Benjamin Mkapa. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu. Pia wale waliofanya huduma ya kumuuguza wakati amelazwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa, Nitaomba kuwataja kwa majina. Kwa kweli mimi naomba tu samahani, mtanisamehe kidogo, naomba watasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amejitoa sana, watu wa Kiomboi Christian Center wanajua, ameanza naye kutokea huko nyumbani, huko hospitali, amemhudumia kwa hali zote mpaka mwisho, na mpaka tukawa na wasiwasi labda tunamchosha, lakini yeye alikuwa haonyeshi kama tunamchosha, na alikuwa yuko comfortable, na wakati mwingine anatuzuia sisi, anaona kama sisi tutakuwa tunaumia tu. Kwa kweli hatuna cha kumlipa. Mungu ampe baraka zote za kimwili na za kiroho. Mungu alitupa nguvu ya kuomba kwa namna ambayo hatujaweza kuifahamu. Tukapaka tukasema labda kwa sababu tumepelekwa chuo cha Bible, tumekaa pale, tumefikia pale, kwanza tumefikia kwa James, yani kwanza asimame tu, na yeye amefanya kazi kubwa sana. Huyu ni shemeji yangu, unaweza kupungia mkono kanisa. Yeye amemwoa Happiness, mdogo wangu wa tatu. Kwa kweli alihusika vizuri sana, yani mpaka kuna saa tunaona tunamchosha, lakini anasema don't worry, everything is fine. Sawa. Lakini Mungu akubariki sana kwa namna ulivyojitoa, na tunathamini sana mchango wako. Amen. Lakini pia wadogo zangu wote naomba msimame. Nimetaja mwishoni, naomba msimame pamoja na baba. Baba anaweza kukaa kama tutashindwa. Yeah. Tulijikuta kwenye wakati wa maombi ambao hatukuupanga. Sisi tunaelewana. Tumefunga kila aina ya mifungo mnaijua. Yaani tunahakikisha, yani na baba mpaka tulikuwa tunaona tunamchosha, lakini yeye ndo wa kwanza. Yaani kuna saa sisi tunaweza tukawa tuko down, lakini tunamkuta baba anatuimarisha, anatujenga. Kwa hiyo tukawa tunashindwa hata tunasema tumekuja kumtia moyo baba au yeye ndio amekuja kututia moyo. Sisi tunaelewana hicho kitu. Kwa hiyo ninathamini sana mchango, wametoa pesa zao, baba ametoa pesa zake, na washirika walikuwa wanatoa pesa na watu wengine. Kwa kweli mimi mpaka nashindwa kuelezea everything. Lakini wadogo zangu hao walikuwa mstari wa mbele, wanahakikisha mafuta tunatoa kwenye gari, wanatoa magari yao, wanahangaika kila namna kuhakikisha mama yetu anakaa vizuri. Huo moyo mimi naweza nikasema familia nyingi, kwa mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa hicho, kupata familia ambayo tunaweza tukakaa tukaelewana, tukaongea jambo moja. Amen. Kwa kweli si take for granted, lakini ninasema kwamba Mungu wa mbinguni awabariki pia kwa kukubali kunisikiliza kama kaka. Unajua kuna vitu vingi watu kusikilizana ni ngumu kama mnavyoelewa, na kwa sababu mtu akishakuwa mkubwa unaweza ukasema tu kwa sababu ni mkubwa anataka kuchukua mamlaka, lakini tulikuwa tunaelewana, sio kwa sababu ni mkubwa. Mtu anaweza akatoa suggestion yake anyhow, na tunaelewana na tunasikilizana, na Mungu ametujenga, ametuimarisha. Kwa kweli kipindi hiki nadhani mama angeondoka ghafla bila hayo yote ya muda kutokea, nadhani isingekuwa na impact kwenye mioyo yetu kama familia. Lakini ni Mungu alitumia fursa hii kutujenga kwanza sisi. Mimi mara tano nimeipata roho ya mama ya kuona, ambayo mimi kwangu ilikuwa sijawahi kuipractice sana. Sijui tunaelewana. Yaani nimekuwa nikiona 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 mpaka siku ya mwisho mzee ananiambia kwamba sasa tunaondoka, kila mtu anaweza kaondoka nyumbani, mama yuko sawa, naombeni sasa. Tumekaa mwezi hatufanyi kazi, tupo sasa mpaka unashindwa ufanye nini sasa. Unaona ukienda kufanya kazi una lose kitu fulani.
Yaani tulishikwa, kila mtu hataki kuondoka, sisi tunaelewana. Kwa hiyo ile kitu ilitufanya tu tukae, na kama mnavyoelewa mtu usipofanya kazi kuna wakati pesa inakosekana, si ndio? Lakini Mungu alikuwa anainua watu, wengine wanajitolea, wanafanya kitu, anasema chukua hiyo kazi, fanya, utamaliza kwa wakati wako. Mama tunajua anaumwa, wewe take your time. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hivyo Mungu kutuinulia baraka kama hizo. Lakini zaidi naweza nikasema tulivyotawanyika tukawa tuna imani, yani mpaka tunajengana kwa simu, tunaomba kwa conference. Sisi tunaelewana kwamba tunapoondoka tusiondoke tukafurahia kwamba tumepata ushindi, tuendelee pia kuomba. Mimi nakumbuka nilienda Nairobi mara moja na Mombasa, nimerudi napiga simu kuulizia hali ya mama, kumbe ndio ilikuwa siku ya mwisho kuongea naye.